Kufanya ndoa yoyote kwa kufuata utaratibu huo iwe ni ndoa inayokubalika katika Uislamu. Shekhe yeye anasimamia, hata kwenye vyeti vya ndoa inasemwa shekhe amesimamia ndoa, shekhe amesimamia ndoa, kwa maana ya zile taratibu kama nilizozieleza, kauli za wanaooana na nini ziwe zimezingatiwa, lakini yeye sio sababu ya ndoa kusihi au kutokusihi. Uwepo wake yeye au kutokuwepo hakuifanyi ndoa hiyo iwe sahihi. Itakuwa sio sahihi kama taratibu tu hazikufuatwa, lakini sio kwa sababu shekhe hakuwepo. Sijui kama nimeeleweka. Ehe. Yeye uwepo wake ni kusimamia zile taratibu kwamba tamko lile la ufungishwaji ndoa lipo sahihi, mashahidi wapo, sawa bwana, ridhaa ya wanaooana. Mke anayeolewa hakuwa mke wa mtu kabla. Manake leo kuna tatizo hilo, mwanamke na mwanaume wanatengana kwa muda, lakini hawakupeana talaka. Mke anapata bwana, baada ya kupata bwana Ramadhani inafika, wanajieleza wenyewe na kujipa fatwa wenyewe, lakini si wanasemaga mashehe, ikishakuwa tu miezi 4 mwanaume hakuhudumii, hakutazami kwa chochote, hakuna ndoa bwana. Unaitwa, unafungishwa ndoa. Ndoa ina mambo matatu ya msingi ndio yanayopelekea ndoa hiyo kuvunjika. Ni talaka ya moja kwa moja anayoitoa mwanaume au talaka ya kinaya. Nikisema talaka ya moja kwa moja ni talaka sarih, ya wazi, nimekuacha fulani binti fulani, au talaka ya kinaya ambayo inakuwa imewekwa kama fumbo, haieleweki, anatakiwa yeye mwenyewe atoe maelezo amekusudia nini, au talaka ile inayokuwa imewekwa kwenye sharti, in lam takun kalqamar talaqtuki, usipokuwa mzuri kama mwezi nimekuacha. Maana yake ni kwamba kama itathibitika mwanamke huyu si mzuri kuliko mwezi, atakuwa kaachika. Sijui sawa? Utakapotoka nyumba hii ukaenda kutazama mpira, mfano mwanamme anamwambia mwanamke, au umekwenda nyumba hile ambayo mimi na wao hatuna mahusiano mazuri, utakuwa umeachika. Mwanamke atakapotoa mguu na kuingia kwenye nyumba ile, mwanaume hahitaji tena kumwambia nimekuacha, kwa sababu talaka yake ilikuwa imewekwa kwenye sharti, ukiingia tu kwenye nyumba ile utakuwa si mke wangu. Siku akiingia yule mwanamke si mke. Sijui sawa? Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ya talaka ni mwanamke kujihului. Mwanamke haachi, mwanamke hatoi talaka. Mwenye mamlaka kisheria ya talaka ni mume. Kwa hiyo hata kujihului ni mwanamke kurejesha mahari, halafu mwanamme anamuacha. Na aina ya tatu ni kufasihi ndoa. Kufasihi ndoa, mwanaume amesafiri kenda mbali, hakuna mawasiliano, hajulikani yuko hai au amekufa. Mwanamke anapeleka shauri kwa kadhi wa Kiislamu. Kadhi anatoa barua ya wito kwa muda wa siku 90 ya kumtafuta mume alipo. Zitakapopita siku 90 na hakupatikana mawasiliano yoyote, kadhi anavunja ndoa. Sio kwamba anatoa talaka, anatoa tamko la kuivunja ndoa hiyo kisheria. Sasa katika taratibu za dini, miezi 4 haifanyi ndoa kuwa ni batili, bali inakuwa ni sababu ya mwanamke kuomba talaka. Sijui inaeleweka vizuri. Mwanamume akikaa miezi 6 mwaka hakuna mawasiliano, sio kwamba ndiyo ndoa imevunjika, bali hiyo inakuwa ni sababu ya msingi ya mwanamke sasa kuanzisha utaratibu wa kudai ndoa hiyo ivunjwe au talaka. Sio kwamba kwa sababu tu wamekaa muda mrefu hawakutani, hawahudumiani, hapati hela ya matumizi ndio ukafungishe ndoa bila talaka. La, tunayashuhudia katika mji wetu hayo, baadhi ya mambo yanafanyika. Wamekaa tu miezi 4, halale, basi tayari imetosha. Walladhina kuna ile nasema alladhina yuluna min nisaihim yatarabbasna bi anfusihinna arba'atu ashhur, wale waliojiapiza kwa wake zao, mwanamke atangojea miezi 4 tu. Sio kwamba kwa kule kujiapiza kuwa mbali na mkeo, kutokutana naye ndio tayari mwanamke kaachika. La, bali ni lazima zifuatwe taratibu sasa za kuifanya ndoa hii iwe imevunjika kisheria, ama kwa mume kutoa talaka au kwa mke kujihului.
Au kiongozi wa dini kwa maana hakimu wa Kiislamu kuivunja ndoa hiyo kisheria. Hapo ndo mwanamke anakuwa yuko huru. Nimetoa maelezo marefu kidogo hapo. Sawa bwana, nimetoa maelezo marefu kidogo hapo, mtaniwia radhi. Lakini katika kuyaweka tu haya mambo vizuri kidogo. Shekhe wangu, umeoa.